Kama anavyotaja mwenye kitabu Al-I'tisam Al-Imam Shatibi, akayataja maneno ya mwanafunzi wa Al-Imam Malik Ibn al-Majishuni rahimahullahu ta'ala, sami'tu Malikan, anasema nimemsikia Malik ibn Anas tangu mwaka 179 amefariki Malik bin Anas. Karibu karibu tu kuelewa aya hizi, kwa sababu hawako mbali na maswahaba, bali wapo maswahaba walikuwepo hata kama hakuwadiriki, lakini walikuwepo hai katika miji mingine Al-Imam Malik. Lakini mtu ambaye Sheikh wa Al-Imam Shafi rahimahullah amekaa pale Madina msikitini, ni mwalimu imamu maarufu, amesikiwa na mwanafunzi wake akisema man ibtadaa fil islami bid'atan, yeyote mwenye kuzua katika Uislamu uzushi wowote, kwa sababu dini ishakamilika, mtu yeyote atakayekuja na uzushi wowote akazua katika Uislamu, yaraha hasanatan, ambao yeye anauona ni mzuri, ni uzushi katika dini, lakini yeye akaona ni jambo zuri. Zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huyo amedai kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya khiana. Kule Allah amwambia abainishe, alafu yeye anadai kwamba mtume amefanya khiana. Akatolea ushahidi wa aya hii, lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kumbe hata Imamu Malik ameelewa kwamba baada ya kuteremka aya hii, jambo lolote litakaloletwa ambalo halikuwepo kabla ya kuteremka aya hii katika ahkami za dini, jambo hilo halifai. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina.